Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salim Karama Jiwe. Watu wanaambia Koka, vipi bana, mbona rafiki yako ankimbia grupu? Naambia watu mtu ni mapendeleo yake. Na kwanza kisisi wanalulu jamii huwa twasikia raha sana mtu akikimbia katika kambi. Sababu gani? Msafara mamba huwa mburukenge akosekani. Mimi niliweza kumtamkia aliponiambia wasimama MCA, nikamwambia mimi msimamo wangu haubadiliki, msimamo wangu ni ule ule. MC wangu Ahmed Hamis Nyundo, sawa, na atakayekuja juu, sawa, MP wangu ni Lulu Hassan, kwa sababu zangu mimi mwenyewe. Sasa mimi nakwambia hivi Salim, hebu mwambie Taufiki kwanza kabla hajaamua, sijui atakuja zomba kura Majengo vipi, manake historia yake iko. Alipokuwa waziri alikuja na vishindo, akasemeshwa na wazee kuhusu swala la sewage pale zile za county, watu waliokuwa wameconnect, akawaambia yeye wapata haki, hataki kusikiza mtu yoyote, akazibaziba Mvita ile mpaka leo yanuka. Sasa sijui atakuja omba kura na lugha ya Kijerumani, maanake ile ukweli mi kura nampa nyingi, kura 8, akiwa dereva na watu wake watatu nyuma, kisha na wewe mpiga kelele wake, sawa, na wengineo ambao utakaokuwa umewachanganya kichwa. Lakini Taufik Balala, kama una shamba la kupanda mabuyu, endelea hivyo hivyo, manake nitasema rafiki yangu, endelea hivyo hivyo. Mvita sahau jinsi ulivyocha uchafu. Aniambia wajaanza vipi kwanza, wajaanza chimba uregeshe system ile ile, manake vijana wa Mvita, wazee wa Mvita, tena kuna wazee haswa sitowataja kwa majina, walikuambia mwanangu, hizi system zikotokea na kitambo, ukasema ni watu wa connect. Haya, ushaziba, njoo njoo ombe kura huko. Vita na wenyewe, Mvita ina wenyewe, na wenyewe sisi kijani kijani cha chai. Kwa hivyo jipange. Salim Jiwe, kazi unayo, sio kibaraza cha baharini watu waruka machomo, kuna mashaza chini.
Oya, raundi hii Lulu Hassan ndio MP wa Mvita. Machele nyumbani raundi hii. Walai tena. MCA MP wa Mvita sasa ni Lulu Hassan live.
Sisi tuko hapa kuwajibika, ni majukumu tumechukua na lazima sisi tuwajibike. Tumeweka pesa watoto 2800 ya benefiting today, watoto 1302 ambao wameapply bursary ya degree leo wanakuwa check ya 10,000 each. Watoto 1223 wanapewa 8,000 each ya diploma. Watoto 302 wanapewa 6,000 ya certificate. What you are doing is subsidize, ni support mzazi kuendeleza masomo.
So mimi kama kiongozi umenichagua, nipeni time nifanye kazi. 2027 tukiingia kwenye uwanja tutapambana.
30 million shilling ndiyo cheki taslimu imeweza kutolewa mwaka wa 2025.
Kama umekaa chini hapo, unataka kumtoa Mishi Mboko kwenye kiti, unataka kumtoa Madam Zamzam kwenye kiti, Machele, Badi na hizi mbegu zingine za kienyeji kina Mwinyi, na una uhakika mtaa wako kuna kura ngapi? My friend, uongozi mbaya utarudi ule ule na mtaendelea tu kulia, na mimi nitakuwa niko hapa, Mungu akinijalia niendelee kuwaona mkilia. Na swali nataka niwaulize, tangu mwanze kuwapigia siasa tangu 2013, hao viongozi wenu kuna mabadiliko gani yamekuja? Pesa mkiitiwa pesa kama vile mlivyoitiwa mkajazwa kule Lamu, kuleni shilingi 100 mkitaka kuleni, lakini make sure nyumba yako yote inaenda kupiga kura, na ni nani ameregister na ni nani uko na kura katika mtaa wako, kwa sababu saa hizi Mishi Mboko ashajipanga, amenunuliwa kura pale Kwale, madebe kwa madebe. Kuna family ziko Kwale pale mpakani zinauza kura. Nakumbuka tukienda tukiangalia hizo nyumba na kina Mwaima na kina nani, lakini nyinyi ndio hamujajipanga. Bofu, kuna wanawake 70,000 watapatiwa shilingi 2,000, 3,000, alafu mnasema mna maisha mabaya. Kama hamujajipanga hivyo, Minister of Mining atawapanga. He has mastered the skills, the art of rigging. Na ndio maana unasikia Raila akisema mtu yoyote ambaye amsupport Raila Mombasa hatapata kiti. Mimi vile ninavyomuelewa Raila, kwisha yake kwisha, tushayazika kaburini. Hana maana, nka kama mfu wa kupita wanuka, hatuna haja naye tena. Na kama unafikiria next term Madam Zamzam atadeliver, njoo hapa, hata deliver, na utakuja nitakwambia, utakuja kujua kuwa nilikwambia. Na normalize kupatia watu term moja. Mtu mkishampa term moja na aende nyumbani apatiwe term nyingine. Historia ya term mbili, term mbili mpaka watu wa normalize wanasema fulani alikwenda miaka 10, mimi pia mpaka niende miaka 10. Normalize kupatia mtu one term. Kwa hivyo mkijua anachukua this term, next term unapigia nani? Sababu wengine wale wanapigiwa ni wale wale. Amina Abdalla ni Abdul Swamad, Madam Zamzam ni wa Alpha. Kuna women rep mwingine kweli ambaye yuko independent? Ama mpaka mupigie mtu amejifunga hijab ndio museme ni mtu wetu, vile ni Muislamu mwenzetu atatuonea huruma? Maanake sisi Waislamu hatuna hata dini na siasa. Alafu mwisho tunazungukwa na wale wale tena wanatuambia siasa si dini. Hey, yani confused element of chromosomes in Mombasa. Hakikisha nyuma yako kuna watu 10 utakwenda nao kupiga kura kwa polling station. Bila hivyo hawatoki kwenye viti.
Aki step down na mimi siasa kwisha, na akiingia katika ubunge nitaendelea kutetea jamii na kuonesha jamii ni kiongozi gani ambaye mimi nilikuwa namtafuta. Kuanzia nitangaze msimamo wangu, nitasimama na Taufik Balala. Baada ya Taufik Balala kujitangaza na kudeclare kuwa atakuwepo kwenye debe la Mvita 2027, basi nimekuwa na maadui wingi sana upande wa Lulu huku, upande wa Lulu Hassan huku hawataki watajiwe Lulu Hassan, hawataki Lulu atajwe. Kama yule dada yake Lulu yule Sunte anitolea video, usimtaje Lulu. Lulu yasimama, kwa nini asitajwe? Twamtaja Machele ambaye yuko kwenye uongozi. Lulu hajajitangaza, kwa nini tusimtaje? Basi uadui na vita na chuki, hata afadhali yao watu wa Machele. Huku ndo watu wamezidi kuwa na chuki kila kukicha wao. Nimekatazwa kufanya siasa ya kujibizana kwenye mitandao na sitoregea nyuma. Career yangu nitaimaliza hapa kwa Taufik Balala. Taufik Balala, usiposimama 2027, basi ujue na mimi siasa naitupa. Natafuta ndege nipande, ama natafuta kazi nifanye, natafuta biashara nishughulike. Siasa kwisha. Mimi na siasa, atakayeiharibu career yangu ya siasa na kuipoteza na kuinyamazisha, ama kuendeleza kutetea jamii na kutakia jamii yangu mazuri na kuwaletea maendeleo, ni Taufik Balala. Mimi sijali chuki ambazo hawa watu wa Lulu wanavorusha rusha maneno. Mimi kwa Lulu nimetoka, na kampeni ya kumtangaza Taufik Balala nitamtangaza, na Machele kwa sababu yuko kwenye kiti nitamtaja na kumkosoa, na mpinzani yoyote ambaye ataingia tutampa kompe. Je, yuwaweza kwa upande huu? Kama wewe ma feelings na watu wako, keti sitting room, keti sitting room. Hii siasa ya Mvita. Je, wajua maana ya Mvita? Wajua maana ya Mvita? Sasa madamu wataka kiti Mvita, sisi watu wa Mvita tuko kivyetu vyetu. Mi sijali Koka atole video, sijui Sunte dada yake Lulu Hassan atole video, mimi nitolewe video na kina, na watu wa vichuzi wa maana wa Kongo vichuzi, na hata sijibu. Mimi nitaendelea na siasa yangu na nitamtangaza Taufik Balala atakayenisimamisha kuwa wachana na siasa ama siasa yako sasa kwisha. Taufik Balala akisimama, nisimama na yeye, akistep down, na mimi siasa kwisha. Na akiingia katika ubunge, nitaendelea kutetea jamii na kuonesha jamii ni kiongozi gani ambaye mimi nilikuwa namtafuta na ataleta maendeleo na faida kwa jamii yangu ya Mombasa.